Mkoa wa Singida ni kati ya mikoa ambayo imebahatika sana kupata viongozi waandamizi ni wanawake, na mkuu wa mkoa mwanamke tu Halima Dendego. Mkoa huu unaye mtendaji mkuu katika mkoa ambaye ni katibu tawala wa mkoa, una viongozi katika Chama cha Mapinduzi. Tunaye mwenyekiti wetu chama wa mkoa ambaye ni Martha Mlata, lakini vile vile mtendaji mkuu katika upande wa chama Lucy Bey. Wale viongozi waandamizi katika sehemu ya serikali na sehemu ya chama wote ni wanawake. Hii haijawahi kutokea. Swala la uongozi ni swala la kwanza, ni muhimu tukatambua kwamba ambako Mungu akikupa neema unaweza ukapata nafasi ile. Kwa sisi wawili kwa kweli wa serikali tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye aliona tuna uwezo na akatupa nafasi, akatuteua katika nafasi hizo kubwa za mkuu wa mkoa na mimi pia katibu tawala. Kwa namna hii Mheshimiwa Rais wetu anatuonyesha jinsi gani ambavyo anawiwa kuwapa wanawake wenzake nafasi ili waweze kuongoza na kuweza kuonyesha uwezo wao wa kuleta matokeo ya yale mambo ambayo umetumwa kuyafanya. Sisi wanawake wa mkoa wa Singida tumeendelea kuleta matokeo katika maeneo mbalimbali. Hili linatusukuma tuendelee kufanya kazi kwa jitihada na kwa nguvu sana na kwa uwezo wetu wote, kwa kuwa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona tunaweza. Kwa hiyo tuna wajibu na tunawiwa kuonyesha kwamba hakukosea kutupa sisi hii nafasi ya kumsaidia katika majukumu katika mkoa wa Singida. Siri kubwa ni upendo wa Mheshimiwa Rais wetu kuona jinsi gani atupe nafasi sisi wanawake wenzake. Wanawake pia wakati huu wana uwezo. Serikali yetu imeendelea kuwawezesha wanawake kielimu, kiuchumi na kijamii kwa ujumla wake. Hatutegemei mwanamke akipewa uongozi kwamba atafanya tofauti na mwanamme, na akifanya tofauti anafanya zaidi ya jinsi ambavyo mwanamme angepaswa kufanya. Pili ni uwezo na uthubutu ambao wanawake wameendelea kuonyesha. Hata katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa uliomalizika hivi karibuni, tumeona jinsi gani ambavyo wanawake walivyohamasika na kujitokeza kwa wingi katika kuchukua nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Serikali yetu tayari inawajengea wanawake uwezo ili waweze kuchukua nafasi za uongozi, hatimaye waweze kuongoza jamii kwa ujumla. Singida tumenufaika kwa mambo mengi. Kwanza kwa miradi mbalimbali. Si kwa sababu sisi wanawake tuko Singida, hapana. Kwa sababu yupo mwanamke ambaye anaongoza nchi hii, ambaye kwa utashi wake amekuwa akituletea fedha nyingi, miradi ya afya, elimu, miundombinu, mashule mapya, vituo vya afya. Kutokana na vituo ambavyo vimekuwa vikijengwa, huduma zimesogezwa karibu na wakina mama. Zamani mama akiwa mjamzito na akipata changamoto ambayo inahitaji upasuaji, alikuwa anapaswa kusafiri umbali mrefu kwenda kufata ni aidha hospitali yetu ya mkoa au hospitali za wilaya. Lakini kwa sasa tunavyo vituo vya afya ambavyo vinatoa upasuaji kwa wakina mama wajawazito ambao wana changamoto. Kwa hiyo hiyo peke yake imepunguza sana vifo vya wakina mama kwa kuwa wanapata huduma kwa haraka na wanapata huduma stahili. Tunazo halmashauri 7 na kila halmashauri na hospitali ya wilaya. Na maana ya hizo hospitali za wilaya ni kwamba zimepewa vifaa vyote vya kisasa ambavyo mwananchi yoyote na hususan huyu mwanamke kwenda kupata huduma za kibingwa na huduma zote katika hospitali hizi. Tukienda kwenye sekta ya elimu, watoto wa kike ndio wamekuwa wengi katika mashule yetu ukilinganisha na watoto wa kiume. Si kwamba tumewaacha watoto wa kiume, na hata sensa inatuthibitishia ya kwamba wanawake ni wengi katika mkoa wa Singida ukilinganisha na wanaume. Wanawake ni 51% ya jamii yote ya mkoa wa Singida. Huyu mwanamke alivyoumbwa na Mungu si kiumbe dhaifu, ni kiumbe kikamilifu ambacho kina akili yake timamu na kina uwezo mkubwa. Swali lililokuwa linasahaulika hapo ilikuwa ni uwezeshaji. Watoto wa kike na wanawake kwa ujumla wamewezeshwa kiasi kwamba sasa hata sisi watu wanaanza kupata hofu. Sasa hawa wanawake wanawezeshwa mpaka wapi? Na hata wanaume sasa tunaanza kuweka mikakati jinsi gani tusiwaache nyuma sana. Kwa hiyo sisi wanawake, swala la malezi ni swala endelevu. Kwa mkoa wa Singida kupata viongozi wanawake tumenufaika pia. Kwa mfano mwaka jana tumefanya kongamano kubwa la kuhamasisha wanawake waweze kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Tuliona sisi wanawake tumepewa nafasi, ni muhimu, tunao wajibu wa kuwahamasisha wanawake wenzetu nao waweze kushika hizo nafasi. Sisi wanawake tunapojadili mambo haya na tunapoweka mipango, huwa hatuwasahau wanaume, kwa sababu sisi ni walezi.
Tunaiangalia jamii yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo tukimwezesha huyu mwanamke akaweza kufanya maamuzi, kwa kweli atatenda haki, atajali usawa na atawezesha jamii yote kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Ni wakati wa kuzungusha tu au kubonyeza tu na tayari unapika chakula na familia inakula vizuri. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake, twendeni tukapambane, tutafute fedha kiuchumi ili tutumie nishati safi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu, lakini vile vile tutunze afya zetu kwa kutumia nishati safi.